Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV tukishirikiana na Tawakul TV, tuko hapa leo tariki 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, tunako ofisi hii ya COMIBU. Ilikuwa ni kikao cha maimama ambao walijumuika kikao pamoja na mufti ambaye mufti wetu mashallah, Allah muhifadhi. Malengo ya kikao hicho ni kuweza kuhamasisha ndugu zangu Waislamu wote kwa jumla. Tuna jambo likubwa sana hiyo siku ya Jumamosi tariki 11 mwezi huu wa kwanza hapa kunako ofisi ya COMIBU. Ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo, jitahidi siku hiyo usikosi, jitahidi siku hiyo uwepo hapa kwa minajili ya kutoa mchango wako wote ule, ikiwa ni nguvu, ikiwa ni pesa, chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, basi siku hiyo usikosi. Watakuwa wamejumuika watu wote nchini Burundi, mikoa tofauti, hatimaye Bujumbura leo tumefikiliwa. Ni jambo letu hili, basi inshallah tulipe nguvu, tuwe kwa wingi hapa kwa minajili ya kufanya usafi. Mnavyoona majani ni mengi kabisa, kumbe ni wewe ndugu yangu Muislam, njoo tufanye usafi kunako jengo letu hili la Jumuiya ya Kiislamu Burundi, ili tuweze kulipendeza, kuliboresha zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Twende kazi. Ni mwaka mpya 2025, ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2000, ni Jumamosi. Tuko na kazi yetu hapa, sisi wote nguvu moja, uwezo wetu, akili zetu, tusapoti mambo ya Uislamu, tusapoti kazi za dini. Tuko na harambee. Muislamu utakosa kweli eh? Uongozi mpya, lazima tuungane, lazima tushikamane, lazima tuwe kitu kimoja katika maendeleo ya jamii. Jamii inakuhitajia. Ni siku ya Ijumaa mosi ambayo ni kazi kazi, twende kazi, tuje kufanya kazi ya Mungu. Una kipawa, una jembe, una mfuko wa simaa, una rato, una chochote ambacho unaweza ukaja nacho. Ni Jumamosi saa 2, mimi mwenyewe nitakuwa nimeshaingia hapa tayari. Usije na kanzu baba, usije na kilemba baba, ni kazi, kuja na ngima ya kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntakirutimana Rajab, imamu mukuru Masjid Tauhid Cibitoke ku barabara ry'umunani nimero 62, nkaba ndi ndongozi ya Madrasatul Hikma mu gihugu cy'u Burundi. Nashaka ntere akamo ku bayisilamu bose banyumva kugira ngo dushikire akamo k'indongozi yacu Mufti w'u Burundi Sheikh Nayabagabo Salumu, kugira ngo tuze twitabe turi benshi ku munsi wa gatandatu itariki 11 mu kwezi kwa mbere kwa nzero muno mwaka, kugira ngo twitabire igikorwa rusangi kugira iki gukora ikibanza gisanzwe kirimo ibiro vya COMIBU. Murakoze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dini wa dunya ma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Mufti. Ni kwamba tunahamasishwa siku ya Jumamosi tarehe 11 asishinde mtu. Taatul amir huwa min taatullah, mwenye kumtii amiri atakuwa mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunakumbusha tu Muislamu, ibada katika Uislamu ni nyingi kweli. Kichwa cha ibada ni swala, lakini ibada ya kuja kufanya sasa kazi za ofisi ya Kiislamu, kujenga misikiti, kujenga madrasa, ni kazi ambazo sisi Waislamu tunapaswa kuzifanya. Waislamu wengi wana kasumba, anajua tu kazi ima ibada ni kusali na kujenga msikiti. Ukimwambia tu wengi ofisi ya Kiislamu anakuambia hiyo sio ibada, hapana. Kwa hivyo mwenye kuwa na simaa hiyo siku alete nondo, ferabeto alete, kipawa, jembe, tuje kwa wingi inshallah. Tazama ofisi yetu gisi ilivyo, tuweze kuisanura, tuweze kuifanya iwe nzuri, ipendeze inshallah kama vile ofisi zingine. Hayo yatakuwa ni mambo mazuri inshallah, tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada tutapata thawabu kwa Allah Subhanahu, na kugawa thawabu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tarehe 9 Mwezi wa kwanza mwaka 2025 ndani ya uwanja wetu huyu wa Kiislamu COMIBU, mufti wetu Sheikh Salum, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na amwezeshe, anawaitisha Waislamu wote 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 Waislamu Ijumaa mosi tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025, jengo la kwetu hili, jengo la kwetu hili, miezi mitatu minne tu tumemaliza jengo hili. Njooni ndugu zangu Waislamu, vaa suruali yako nzuri sana, shati lako lizuri sana, asubuhi njoo ushike kipawa hapa, ujenge nyumba yako hii. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu atakayotumikia kiongozi wa Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangazo muhimu kwa Waislamu wa Bujumbura na hata mikoani, tutakutania hapa tarehe 11 Samdi. Kuna jengo lile pale kama gisi mnavyoliona, ni jengo la Mufti wa Burundi, masha Allah, ni Kogwa Rusangi. Tutakuwa sote tuhimizane, wakina mama wakina baba misikitini, ili tupande kwa mapema, na itakuwa ni muda wa asubuhi kuanzia saa 12 ya asubuhi hadi saa 7 wakati tutapomaliza jengo letu. Unaombwa kama Muislamu ambao unaishi Bujumbura na wale ambao wanaishi mikoani, wanaombwa sote kwa pamoja, mashekhe, maimamu na hata yale makundi yetu ya wakina mama, tushirikiane kwa pamoja kuja kufanya Kogwa Rusangi na mufti wetu wa Burundi Sheikh Salum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa katika uwanja wa COMIBU Nyakabiga, tulikuwa tunawafahamisha Waislamu wanamume kwa wanawake ya kuwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 tutakuwepo na kufanya usafi kwa ajili ya nyumba hii ambayo mnayoiona mbele zenu, na tutakuwa na Mheshimiwa Mufti katika sakata hili na mashekhe na maimamu. Hivyo tunakukaribisheni Waislamu nyote, wanamume kwa wanawake, tuje tusaidiane kunako kufanya kazi hii, na malipo mazuri tutayakuta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma tubila sarair.
Nafikiri mnaona hapa nimesimama kwenye jukwaa la ofisi ya makao ya Waislamu nchini Burundi, COMIBU. Nini la kuzungumza hasa ambalo nasababisha kuwafahamisha Waislamu? Si kingine, baada ya kumaliza kikao cha mufti hapa na baadhi ya Waislamu na maimamu tofauti, lakini kuna tangazo muhimu hasa mahususan katika Waislamu wote kwa minajili ya kuja kwa wingi Jumamosi tarehe 11 kuja kusaidizana kwenye harakati za usafi. Jambo la kwanza ni usafi, alafu takuwa harakati za kuanzisha utengenezaji na ukarabati wa ofisi hii ya mufti. Kwa kweli Waislamu, naiona ofisi hii ni ofisi yetu, na mashallah tumshukuru mufti wetu mpya wa Burundi Nabagawi Salumu, ni mufti ambaye anakuja na fikra nzuri za kutengeneza, ala muhifadhi, ala mlinda, mpe afya njema. Na Waislamu nafikiri tunaomba maendeleo, maendeleo tuweze kuyafikia pasina kuwa na ile Mungu amesema watasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, watu kuwa mshikamano katika jambo limoja. Kumbe Waislamu nyote kwa jumla wana maendeleo, wa kuzika Buterere, watu wa Idena, sijui watu wa baraza ya maimamu, watu tofauti. Kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kufika hapa hiyo Jumamosi asubuhi afike kwa minajili inshallah kuja kuungana nguvu pamoja, kushikamana na wengine Waislamu tofauti, wakina baba, wakina mama, wa kike, wa kiume, ili mradi sote tutie nguvu hapa na kusaidia inshallah, na malipo ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu zangu Waislamu, sana sana watu wa Maramvya, watu wa Maramvya na waitisheni nyote kwa ujumla inshallah, tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tukusanyikia hapa kwenye viwanja vya COMIBU kuweza kujenga hii ofisi ya Mufti inshallah. Karibuni nyote, sana sana watu wa Maramvya. Nagusia watu wa Maramvya sababu na mimi ni katika maimamu wa Maramvya. Na waitisheni nyote kwa ujumla inshallah, na makhatibu wa Maramvya, makhatibu wa Maramvya na wahusia inshallah, baada ya hutuba ya Ijumaa nyinyi yote mtangazie hili jambo inshallah la kuja kujiunga pamoja na wenzetu hapa Nyakabiga kwenye ofisi ya COMIBU kuweza kujenga hili jengo.
Waheshimiwa Waislamu, ujumbe kutoka Ikulu kwa Mufti. Mufti anaita Waislamu wote wa Burundi nzima, mikoa yote, waitike hii Ijumaa mosi tarehe 11 mwezi wa pili 2025 waje tusaidizane kukarabati ofisi yetu hii, ofisi ionekane kama ofisi. Waislamu wote wa komine Muha, Kinindo, nani kule Kanyosha mpaka Ruziba, kote kule Kibenga, bila kusahau Msaga. Tunawaombeni kwa ajili ya Allah, mufike tushirikiane kwa nguvu na mali. Msisahau vifao kama pesa, msisahau mwenye atapata mfuko wa sima, msisahau mwenye atapata fera beto, msisahau kuja na mavazi ya kazi, sababu tunakuja kufanya kazi. Njoweni nyote tushirikiane.
Tuko hapa eneo la COMIBU na kuhamasisha kuhusikana na kitendo kitakachofanyika siku ya Ijumaa mosi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika kuja kujenga jengo letu hili la COMIBU. Kwa hiyo tunahamasisha watu wote waweze kuja, mwenye kipawa, mwenye jembe aweze kuhudhuria kutoka katika zone yetu hii ya Buterere. Kwa hivyo njooni kwa bidii ili tuungane pamoja na wengine, maana umoja ni nguvu na mtengano ni dhaifu.
Kwa niaba ya zone Buterere, pia nikiwa naibu kiongozi wa komine Ndahangwa, nichukue fursa hii ya kuweza kuhamasisha Waislamu wote wa komine Ndahangwa ya kwamba siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka ambao tuliomo, tutakuwa na harakati kubwa sana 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 kwenye ofisi kuu ya COMIBU Nyakabiga, katika hali ya kuweza kufanya uzinduzi wa kuijenga ofisi hiyo. Ndugu yangu Muislam, jembe lako, kipawa chako, sima yako vinahitajika, unakaribishwa sana katika harakati hiyo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.